Sasa kusudi la kuwepo duniani wengi tunajua. Ukisoma Luka 19:10 utaona nalikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Hilo ndio kusudi, tunalifahamu. Lakini leo nitakufundisha kitu tofauti. Sitakufundisha hiyo. Alikuja kutafuta na kuokoa, lakini katika kutafuta na kuokoa kuna vitu alikuwa ametuletea. Hatuwezi tukadumu kwenye wokovu aliotuletea, wala hawezi kutupata kwa 100% kama alivyokusudia, isipokuwa kuna mambo ambayo tukiyashika hayo tutakaa sawasawa na kusudi lake la ujio wake. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa unajifunza kuwa mchokozi wa kutafuta vitabu mbalimbali, utakutana na vitu kinyume na vile unafikiri. Yaani kinyume na Biblia inavyokufundisha na vile tumezoea kufundishana. Mpaka unasema, sasa mbona hii ni hivi na hii, afu mbona hii ina maana kuliko hii? Bwana asifiwe.
Amen.
Anasema kwenye hiyo ya Mathayo sura ya 11 mstari wa 27, ile ya Kiingereza inasema, then Jesus said to the people there where wanted him to teach them. Soma ukiwa na Kiingereza ukuti hichi kitu. Hapo kama una Kiingereza ukuti hichi kitu. Huwezi kukuta. Ndio maandiko hayo. That one is verse 27. Ile ile tulisoma. Nasema, then Jesus said to the people where there who wanted him to teach them, God my Father has revealed to me all the things that I need to know in order to do my work. Tofauti na Biblia ambayo umewahi kusoma wewe kwenye maisha yako. Angalia Kiswahili yake nasema namna hii. Kisha Yesu akawaambia wale aliokuwa anataka kuwafundisha akasema. Uliwahi kusoma Biblia namna hii? Ndio hii tafsiri ya kwenye Kiingereza hiki nasoma. Mungu Baba yangu amenikabidhi vitu vyote ninavyovihitaji kuvijua niifanye kazi yangu, maana Baba peke yake ndiye anayemjua Mwana. Mungu amemkabidhi vyote, si vyote kama ulivyojifunza huku. Kwenye Biblia hiyo nyingine amemkabidhi vifaa vya kufanyia kazi ya Mungu. Tunaenda kwenye msingi sasa. Amekabidhiwa vitu anavyotaka kuvijua kwa ajili ya kuifanya kazi ya Mungu kwa usahihi. Ndio maana yake. Ndivyo alivyokabidhiwa. Sio alikabidhiwa ufalme kama unavyofikiri. Alimkabidhi vitu kwamba mwanangu, unakwenda duniani kufanya kazi, bila hii huwezi kufanya. Ambia nini? Chukua hii. Ndio Yesu anasema nimekabidhiwa vyote mbinguni na duniani. Tenda mapenzi ya Mungu. Sasa tunakuja kwenye hilo zoezi. Yesu anasema chakula chake yeye ili ashibe ni kuyatenda mapenzi ya Mungu. Hiyo ndio chakula chake. Kwa hiyo tunaona hakuja kuokoa tu na kutafuta vilivyopotea. Alikuja kutufundisha sisi jinsi ambavyo impendezavyo Mungu sisi kuishi. Kama Mungu alisema mbele ya Yohana, Yesu akitoka kwenye maji katika ubatizo, huyo utakayemwona Roho Mtakatifu kwa maana ya hua akishuka juu yake, huyo ndiye. Huyo ndiye. Mahali pengine si tunakumbuka alishuka Roho kama namna hiyo. Mahali pengine wakasikia kama ungurumo juu, watu wakashangaa. Yesu akawaambia, hiyo sio kwa ajili yangu, kwa ajili yenu. Lakini Biblia inatuambiaje? Yale maneno yalisemwaje? Huyo ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikieni yeye. Musa alisemaje? Mungu atawaletea nabii wa mfano wangu, msikieni yeye. Bwana tusaidie.
Amen.
Sasa kwa nini nayasema haya maneno? Kwamba kama hatutamsikia yeye na kujifunza kwake na kujitwika ile nira yake kama anavyosema kwenye Mathayo, hatuwezi kuifanya kazi ya Mungu ipasavyo kwa 100%. Haiwezekani. Yeye alikubali akavaa ile nira ya huko mbinguni, akaja kwetu akajifanya mwanadamu. Yesu hakuja kwa ajili ya miujiza, hakuja kwa ajili ya hayo ambayo tunayafahamu. Alikuja kutufundisha jinsi gani Mungu anataka sisi turudi kwake, tufanane na kile anachotaka kionekane kwetu. Ndio kilichomleta.
Amina.
Kwani umeshasoma? Adamu wa kwanza alitoka wapi? Adamu wa pili ameshuka kutoka wapi? Sasa lazima upate picha. Adamu wa kwanza alifeli. Wa pili amekuja kurekebisha ile failure.
Amina.
Anarekebishaje? Anatufundisha vile Adamu alitakiwa kufanya, akafeli. Sasa anasema mimi nimekuja kuyafanya mapenzi ya Baba. Sasa tazama, kwa nini anayafanyaje? Hawezi kuyafanya peke yake. Lazima ayafanye na wengine. Ndio maana akakusanya kundi akasema enendeni. Mimi inanipasa niondoke. Lakini katika enendeni sasa ndio kuna vitu ambavyo tunatakiwa tujifunze.
Amina.
Hapo ndipo semina yetu ipo, au mafundisho siku hizi tatu yapo. Bwana asifiwe sana sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa anasemaje? Anasema hivi, kule kuifanya kazi ya Mungu kwa ufasaha 100% ndio kusudi ambalo Mungu ametutaka. Wacha nikupe picha. Adamu akakosea. Kumbuka alikuwa amepewa kazi ya kufanya. Nendeni mkatawale, mkashike hayo yote huko, si ndio? Ndio alichomwagiza. Adamu hakumsikiliza Mungu. Lakini sisi tumepewa kazi ya kufundisha.
Amina.
Sasa kazi ya kufundisha ni mojawapo ya kile kile ambacho Yesu kilimleta, kurekebisha kile Adamu alikosea.
Amina.
Iwe ni mshirika, iwe ni mzee, iwe ni shemasi, iwe ni kiongozi wa idara, kazi yako ni moja, na mkafundishe hao watu sawa sawa na nilivyowaagiza.
Amina.
Sasa tumekazania kuhubiri kwenye majukwaa, kufundishana, tufundishane. Watu wanahubiriwa wanaingia, lakini wakitoka mbumbumbu. Na yule ameokoka Si afadhali ya mimi? Yaani mpagani anasema afadhali ya mimi kuliko huyu aliyeokoka. Si afadhali abaki awe tu. Yaani ukiokoka ndio unakuwa mjinga hivi. Unajua ni kwa nini? Huko ndani walikotoka hawajafundishwa. Wamebambwa bambwa hivyo, wakakusanywa kusanywa, wakawekwa wekwa hapo, basi kaisha. Nini? Unajua siku hizi ukifundisha kweli sana watu wanaondoka. Mimi nataka nikwambie hivi, ni afadhali mbaki watano ambao utawatolea hesabu Bwana hawa. Hawa, wewe nikuibie siri. Yesu anasemaje kwenye sura 17 tuliyosoma? Baba, lile jina ulilonipa, lile jina lako ulilonipa, naliwalinda hawa 12, isipokuwa tu huyo mmoja, huyo mwana wa upotevuni Yuda, ili andiko litimie. Kwani alisema na wale 70? No, 12. Alisema 12 ukanipa jina lako niwalinde, nitoe hesabu kwa ajili ya hawa 12, sio 70. Kwani 70 unajua alivyomdisappoint Yesu? Asiyekula mwili wangu na kunywa damu yangu. Wakatazamana, umeona mwenda wazimu? Yaani si tule nyama mwili wake. Huyu jamaa si niwaambia huyu mpagani tu. Watu wakaanza kuondoka. Yesu akasema hivi, na nyinyi Petro vipi mnataka kuondoka? Akasema twende kwa nani? Nao na maneno ya uzima. Wacha hao 70 wakimbia. Sema 70 wakatawanyika. Na akaiona mioyo ya mitume nayo kama vile inataka tule nyama ya mtu sisi na kunywa damu huyu naye huyu. Aliongea habari ya thenashara, watu 12 ambao ndio lilikuwa kanisa la Yesu exactly, na ndio aliliacha. Sasa mnataka mjae ndani humu, kumbe 90% waliomo humo kanisani ni wapagani wote. Watano ndio wanamjua Mungu na ndio wanaishi na Mungu, wanafanya vya Mungu. Yaani hao ndio wanamjua. Waliobaki wote wanaitwa church goers. Wapi? Naenda kanisani. Wapi? Naenda kanisani. Cheki maisha yao. Huko ni yani ni kelele. Eti naye ameokoka. Anatembea na mume wa mtu. Ndivyo kanisa linavyosemwa. Sasa nataka tujifunze vitu au vifaa ambavyo Yesu anasema alikabidhiwa ili ayafanye mapenzi ya Baba. Na mtakatifu yoyote katikati yetu kama hana hivyo vitu hawezi kufanya mapenzi ya Baba. Hawezi. Ukikosa hivyo utakavyojifunza, huwezi. Haijalishi una miaka mingapi kanisani. Haijalishi ni mzee kiasi gani. Haijalishi ulisoma mpaka wapi. Kama huna hivyo, mapenzi ya Baba huwezi fanya. Huwezi fanya. Yaani utabakiaga wa hivyo hivyo tu. Na ndio utakuwa unasemwa kila siku, huyu naye, huyu naye. Basi maisha ndio hayo. Ufunuo sura ya 3 mstari wa kwanza.
Ufunuo sura ya 3 mstari wa kwanza. Na mtu mwingine afungue kitabu cha Isaya sura ya 11. Isaya 11.
Ufunuo sura 3 mstari wa kwanza.
Unasemaje?
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika:
Kanisa la Sardi andika.
Haya ndiyo anenayo yeye aliye na hizo roho saba za Mungu
Roho saba za Mungu na zile nyota saba, inatosha.
na zile nyota saba.
Soma Isaya 11:1. Isaya 11:1.
Isaya 11:1. Basi litatoka chipukizi katika shina la Yese,
Litatoka chipukizi katika shina la Yese,
na tawi litakalotoka katika mizizi yake litazaa matunda.
na tawi litakalotoka katika mizizi yake litazaa matunda. Mstari wa pili.
Na roho ya Bwana atakaa juu yake,
Na roho ya Bwana atakaa juu yake. Roho wa Bwana kama roho wa Bwana, sio kipaji chochote. Roho wa Bwana complete kama alivyo. He will dwell in him. He will be over him. Atamfunikiza. Ukimtazama amejaa mamlaka na nguvu. Akitembea watu wanasema huyu ana mamlaka kuliko hata walimu wetu. Amebeba roho wa Bwana, atakaa juu yake. Jambo la kwanza, nataka uzihesabu roho saba za Mungu. Alafu
roho ya hekima
roho ya hekima ya pili na ufahamu ya tatu,
na ufahamu, roho ya shauri
roho ya shauri ya nne, ya tano,
na uweza, roho ya maarifa
roho ya maarifa ya sita na ya kumcha Bwana ya saba.
na ya kumcha Bwana.
Roho saba za Mungu. Sifundishi mambo saba. Sifundishi mambo saba. Nataka upate picha ya kile ambacho ukitaka kuyafanya mapenzi ya Baba, kuna vitu vya kutafuta katika maisha yako unapotaka kuyafanya mapenzi ya Baba. We have to change. Tunahitaji kubadilika. Tunahitaji kujua kile Mungu anataka tufanye.